Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mwenzangu, popote pale ulipo, tulikubaliana kwa pamoja pale tarehe 1 kwamba tunaendelea na maombi ya kuomba, ya kufunga na kuomba. Hilo si jambo ambalo ni jambo la akili zetu. Hiyo ni sauti ambayo tumesikia kutoka kwa Mungu, nasi Mungu alipokubali ndipo unaona tunaendelea kufunga bila kung'ang'ana na bila kuwa na maswali. Maana ni Mungu akinena. Mungu akinena akikwambia ufunge, tabia ya kusikia njaa, kiu cha mambo mengine Mungu anaondoa. Na akiondoa ndipo mnashikamana, maana mwili huu, this is Adamic nature, huwezi kufunga. Lakini Mungu akiingia ndani ya mwili huu anaweza akafunga. Yesu alipokuwa ndani ya ulimwengu huu alisukumwa na Roho Mtakatifu aende jangwani ili aende akajaribiwe, kana kwamba kazi ya kuokoa atawezana naye, kazi ya kuponya kama atawezana naye. Na Yesu akasukuma pale jangwani na akaenda katika jangwani. Alipokuwa pale jangwani, tunaona na kila mtu mahali popote alipo anayeitwa Mkristo wa kweli, tunaona yale majaribu Yesu alikutana naye pale jangwani, na ilikuwa si majaribu ya kawaida. Kumbuka Yesu ni Mungu na mimi na wewe ni mwanadamu. We are in this body of death. Lakini kama shetani aliweza kukabiliana na Yesu ana kwa ana, akamwambia mwana wa Mungu, hiyo njaa inakukata namna hiyo, si utengeneze mikate kwa mawe haya. Yesu akamjibu, imeandikwa. Na Yesu hakika alikuwa na mwili huu wa mauti. Maana ikiwa unaposoma Biblia, Biblia inasema Yesu alikuwa mwanadamu kama wewe, 100 juu ya 100. Ni kwa nini nasema maana Yesu, Biblia inasema Yesu akalia, Yesu akalala, Yesu akaona njaa. Haya mambo yote imo ndani yetu. Wewe huwa unaona njaa, mimi naona njaa. Wewe unalala na mimi nalala. Lakini Yesu alipokuwa pale akijaribiwa katika mfungo huu, kuna mambo mengi tumejifundisha kwa Yesu. Maana shetani alipojaribu Yesu kwa mambo ya tumbo, kwa sababu aidha njaa imemkamata, Yesu alikuwa na kombora la kutosha. Shetani alipojaribu kuingia katika akili ya Yesu ili amtatize psychological torture, Yesu akamshinda. Alipomdadisi na mambo ya ulimwengu huu, kama vile watu wengi huwa wanadadiziwa wa kuona kuwa na utajiri na mali ambaye haitokani na Mungu, unaingia vitu vingine, unapata fedha na unajua hizo fedha uko nazo hazitokani na Mungu. Yesu akajaribiwa na njia hiyo, lakini Yesu akashinda. Mpendwa mwenzangu, nataka nikuambie katika maombi ya kufunga na kuomba, hapo ndipo unapoguza moyo wa Mungu. Hapo ndipo unapoweza kujua unatakiwa ufanye nini. Hapo ndipo unapotakiwa uelewe unakwenda wapi, umetoka wapi, unafanya nini na unakwenda wapi. Katika maombi ya kufunga na kuomba kuna vitu ambayo unavisikia, maana Mungu anakupeleka katika ulimwengu wa kiroho na unaona vitu katika ulimwengu wa kiroho ambapo haviwezi kuonekana na macho. Mara nyingi sijui kama umewahi kuitwa na mtu aliyepagawa na unaenda kumuombea. Yule mtu ukimuombea, kama we haujawahi kuingia ulimwengu wa kiroho, mtu wa watu anakema, anasema nyoka huyu, nyoka huyu, nyoka huyu. Yeye huwa anaona nyoka katika ulimwengu wa kiroho, lakini wewe unapomuombea, maana you are still in this body of death, this Adamic nature, unaona huyu mtu hauelewi, lakini yeye kwa sababu amepagawa na ameingizwa katika ulimwengu wa kiroho, anaona mambo katika ulimwengu wa kiroho, na unaona mtu anakema, na kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, unakemea vitu hata uvione, na unaona vile vitu vinatina vinaondoka, na yule mtu anakuambia nilikuwa naona nyoka anasimama mbele yangu, nilikuwa naona nafukuzwa. Lakini unajua kwamba unapofunga na kuomba ndipo unaweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho, na ukaona katika ulimwengu wa kiroho yale mambo inaendelea kutatiza mwanadamu, unayaona live. Unayaona live, lakini mambo ambayo huwezi kushika na mkono. Kwa hiyo katika kufunga na kuomba ndipo unaweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho, na ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, mambo yale yote inayotatiza mwanadamu ni lazima ukayashinde katika ulimwengu wa kiroho. Maana kama hujashinda vita vyako katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa nje utashindwa. So nakusihi katika mfungo huu uendelee kujua katika kufunga, hapo ndipo mlango unafunguka.
Mkanga na unaingia katika ulimwengu wa kiroho na unaona mambo ya kiroho vile inavyotakikana. Unaona mashetani na mapepo vile inafanya kazi. Haiwezi kuonekana macho haya yetu, lakini unapoingia katika mfungo umejitakasa na umejiweka mikononi mwa Mungu na umeamua kuomba na kufunga, malaika wanakuja wanakusaidia na kukutia nguvu, na Bwana anaondoa hamu ya chakula. Inakuwa hata chakula ikiwekwa mbele yako, hata kama ni tamu namna gani, wewe unaangalia tu unacheka, maana unajua unakwenda wapi na unajua ni kitu gani unatafuta. Mpendwa wangu, katika mfungo huu, yale mambo ambayo tumeona, mimi binafsi nimesikia kushangilia. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango ni wa 15. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayepanda? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Ni nani anayeweza kupanda mlima wa Bwana? Ni nani anayeweza sema mimi naingia katika maombi ya kufunga na anatoboa? Ni nani atakayeweza kuweza ninapenda adui? Ni nani atakayeweza kupanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu atendaye haki katika moyo wake. Ni mtu atendaye mambo kulingana vile amesikia Bwana akimwambia atende. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, nataka nikuhakikishie katika mfungo huu, tarajia mambo yasiyo ya kawaida kwako binafsi, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa biashara yako. Tazamia kuona mambo isiyo ya kawaida, maana hapo katika kufunga na kuomba, hapo ndipo unaweza kuweka dialogue na Mungu na mkaongea na ile vitu ambavyo viko ndani yako ambavyo vinakuwa ni kero, ambavyo vinakuwa ni kama ni vikwazo, ni vizuizi katika ulimwengu wa kiroho. Katika kufunga na kuomba, huo ndio tunaita mjadala wako na Mungu. Maana kama ni raha za dunia umeziweka kando, kama ni chai yako asubuhi na maziwa umeweka kando, kama ni chakula chako cha saa 7 umeweka kando, na unasema kutoka asubuhi nitakuja kuingiza kitu kwa mdomo kwa yale makubaliano yangu nimekubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo katika hii dunia, kuna mambo matatu unataka ukayaweke chini ya miguu yako, maana mwili wako ni adui wa kwanza, shetani akiwa adui mwingine, na dunia pia. Haya mambo matatu ukiweza kuyashinda, hawa maadui ukiweza kushinda, adui wa kwanza akiwa ni shetani, adui wa pili akiwa ni mwili wako yaani flesh, na adui wa tatu akiwa ni dunia. Unaposema unamtumikia Mungu, unamtumikia. Unaweza kuniambia mara nyingi umeona watu wengi, mtu anainuka ni muimbaji wa kisawasawa, anaimba wimbo wa kwanza na wimbo unakuwa na upako mwingi, lakini kwa sababu ajui kipawa hicho kinatakiwa kile chakula, anaanza kuimba nyimbo zingine ambazo zinakuwa nje na mpango wa Mungu. Unaweza kuona mtu anamtafuta Mungu kwa wiki moja, anasimama ndani ya madhabahu, anaachilia neno mpaka watu wanashindwa kuketia ndani ya vitu, wanasimama. Ni kwa sababu amemtafuta Mungu katika level fulani. Unaweza kuona mtu awaye yoyote anayefanya kazi mzuri inabariki watu, hakika mambo haya inapatikana katika maombi. Na ndiposa nakusihi, maombi ya kufunga na kuomba ni ya muhimu. Unaposimama katika pahali popote madhabahu ukihubiria watu, kama una maombi ya kufunga watu, hakika hautaweza kuambia semeni amen. Yani utaachilia nege zingine usikie watu wanasema amen. Unaposimama mahali kama wewe ni muimbaji, either wewe ndio unaongoza praise and worship, hautaweza kuimba kii tena uingize kii. Yani Mungu atakuwa ni yeye akiimba ndani yako. Kama ni uinjilisti, unaposimama mahali kama ni sokoni, hautaweza kuwa ni sarakasi. Utasimama mbele ya wale watu Mungu amekutuma kwao, na unanena mausia ya Bwana na unakamata mioyo yao, kwa sababu kila kitu chema kinapatikana kwa maombi.
Na nakusihi nikikwambia kwamba ikiwa Mungu atakusaidia na ikiwa neema ya Mungu itakushukia, ni maombi yangu uanze kumwambia Mungu, nataka neema ya kufunga. Usiwahi kukaa kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi mzima hata haujafunga, hata kama ni ile nusu siku. Hebu tazama moyo wako. Usiwahi kukaa kutoka Januari mpaka Januari, miezi 12 haujawahi kuweka chakula kando, haujawahi kuweka kitanda chako kando, haujawahi kufanya jambo limfurahishe Mungu. Nataka nikuhimize ni kwamba maombi ya kufunga na kuomba, hiyo ndiyo silaha ya kipekee, silaha ambaye ukitumia silaha hiyo, hata shetani mwenyewe akitembelea boma za watu, akiroga na kufanya kila kitu, ana uwezo wa kuambia mapepo wake. Mnapotembea mkitatiza watu na ndoto mbaya na haya, mkiharibu watoto wao, lakini nyumba ile ya mtu fulani msiwahi karibia pale, maana hiyo inaweza leta taharuki katika maisha yetu. Ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kama wewe haujawahi kufunga na kama unashikilianga watu wakisema wanafunga, kama unaona kama ni wimbo mzuri, kama watu wakisema mimi ninafunga, wewe unachukua hii ni kinanda kizuri kinacholia, ingia katika treni hii na uanze kujua kufunga. Kuna mambo mengi utajua jinsi ya kuendesha, moja wapo ikiwa ni jamii yako. Unapokaa katika maombi ya kawaida na unaona IND, hebu ingia katika kufunga na uende mbele ya Mungu umwambie Mungu, nataka jamii yangu iwe ABCD. Vile Mungu aliposema na kuwe nuru, na wewe unaambia Mungu katika kufunga, nataka jamii yangu iwe namna hii. Unapofunga na unaambia Mungu, nataka watoto wangu wa kiume na wa kike wawe namna hii, Mungu wetu anajiweka wazi kwamba masikio yake si mazito ili asisikie, kwamba mkono wake si mfupi asifikie. Nataka nikuhakikishie kwamba ikiwa Mungu atakusaidia na kuanzia leo wewe ndani ya moyo wako kuzalike roho wa maombi, ndani yako kuzalike roho wa kupenda maombi ya kufunga, ndani yako kuzalike mambo isiyo ya kawaida, na uweze kujua kila kitu chema chochote kile unachotaka kinapatikana katika maombi. Shalom.